Ya worship ama maabudu. Pengine nijitambulishe tu kwa wale labda ni wageni. Kwa Vincent Sole, nimeokoka, mimi ni kijana na kwa neema ya Mungu mchungaji mahali hapa, na karibu sana katika ibada hii. Amen. Yeah, God will bless you. God will minister to your heart. Hallelujah. Ya maabudu, na tunaangalia maabudu with the 4 W's ama 4 W's of worship. The 4 W's of worship. Ni vizuri kuelewa tunapoongelea habari za maabudu, na wimbo huo tumeimba karibu zaidi na wewe, ni kwa sababu hata Mungu alipomuumba mwanadamu alikuwa na kusudi la ushirika huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona wanyama wakishakuwa ya kwamba wamemaliza kuumbwa wakakuwa named, hapo wanyama hatuwaoni sana. Tunaona katika hali ya kutolewa kama dhabihu, wakiwa wanateketezwa, sadaka za kuteketezwa. Tunaona wakati wakiingia katika the ark. Kwa hivyo Mungu aliumba wanadamu kweli, aliumba wanyama, akaumba milima, akaumba vyote vinavyoonekana vizuri vya kutamanika. Lakini kwa mwanadamu, Bwana Yesu asifiwe sana, kulikuwa na kusudi ambalo lilikuwa ni la kipekee, la kipekee ambalo ni hivi ya kwamba kuna ushirika kati ya Mungu na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kuwa na ushirika, the worship, the fellowship between man and God. Na watu wengine pengine watasema worship ni nyimbo hizi za taratibu, hizo si worship, huwa zimepatiwa hilo jina tu, lakini ni sehemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo nyimbo zenye tunaimba, you are holy, holy, you are holy, mara nyingi tutasema tuimbeni worship. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sawa na kusema ukituma mtoto aende kununua nini, dawa ya mswaki, unamwambia akanunue Colgate, lakini hujamtuma Colgate, umemtuma maybe dawa nyingine ya mswaki tofauti, but Colgate kwa sababu ndio imetajwa sana, tunakaa kama kila dawa ya mswaki inaitwa Colgate. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwingine atasema ununue Colgate ya dawa za mswaki ni mpaka natumia tu Colgate, sasa zingine hata sizishiki. Sensodyne, kuna Sensodyne. Mtu anatuma mtu akanunue Colgate ya Sensodyne kwa sababu anaona tu dawa ya mswaki yoyote lazima ikuwe ni Colgate. So worship is more of the songs zenye tunaimba. Worship is more of the fellowship between man and God. Bwana Yesu asifiwe sana. Maabudu ni ushirika kati ya Mungu na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ndio maabudu, ushirika kati ya Mungu na wanadamu. So man ama human being was made a worshipper from the Garden of Eden. Mungu alikuwa anakuja pale amwangalie Adamu uko wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anakuja kwa sababu ya ule ushirika. That is worship. Bwana Yesu asifiwe sana. That is worship. Na utaunderstand ya kwamba Adam and Eve walipokuwa in the Garden of Eden, walikuwa wana live in the same realm with God. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa katika the same realm with God. Mungu ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Tangia mwanzo Mungu ni roho. Sasa wakati huo ilikuwa very practical that God could visit them. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu angewatembelea awaulize mko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akaingia kabustani akauliza. So tutasoma maandiko na tutaona mambo haya ambayo tumezidi kuyatafakari hapa. Amen.
Mstari Mwanzo mlango wa 3, Mwanzo mlango wa 3, Mwanzo mlango wa 3, tusoma hapo mstari wa 8. Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 8. Neno lasema, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Yesu asifiwe sana. So sheria wenye walikuwa na uwezo wa kusikia hatua za nani? Za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Mungu anawatoa mbali. Wanapokuwa sasa wamepatiwa, wakaambiwa wewe utakaa hivi na hivi, wewe utameweka uadui hapo, akawatoa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiangalia Biblia kuanzia mwanzo mpaka mahali Kristo anakuja, kazi ni hiyo ya upatanisho. Mungu anataka aturejeshe pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka aturejeshe katika shamba lile la Edeni. Haleluya. Na tunashukuru Mungu kwa sababu tunapoangalia habari hizi, Yohana Mtakatifu mlango wa 4 mstari wa 24, yule mwanamke Msamaria alipokuwa pale wanaongea na Yesu, Yesu akimkumbusha kwamba sasa wakati wa kuabudu si tena milimani. Kabla nikuje watu waliabudu milimani, wengine wakaabudu wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anawaeleza sasa ni wakati wa kuabudu katika roho na kweli, wakati waje na wakati ni sasa. So Kristo alipokuja, maabudu yanakuwa hapa sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maabudu katika roho na kweli. Yohana Mtakatifu mlango wa 4 mstari wa 24. Mungu ni roho, nao waabuduo yeye imepasa kumwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni roho. Mungu ni nini? Mungu ni roho. Unapomtazama Mungu ni katika hali ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu si chochote ambacho kinaonekana kwa macho ya wanadamu. Na Paulo alitembea Athens katika Matendo ya Mitume mlango wa 17. Nasoma hapo alafu kisha tuendelee, kwa sababu ni vizuri kupata hiyo introduction vizuri, kuelewa kwa nini tunamwabudu Mungu, na pengine tunaweza kuwa tunaabudu Mungu mwenye hatujamjua yeye, nao waliokuwa wanaabudu. Amen. Matendo ya Mitume mlango wa 17, hiyo niliweka 24. Matendo ya Mitume mlango wa 17. Acha nianzie 22. Matendo ya Mitume 22 24. Nitasoma tu. Paulo akasimama katikati ya Areopago akasema, enyi watu wa Athene, katika mambo yote naona ya kuwa nyinyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini. Kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, naliyaona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana. Basi mimi nawahubirini habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua. Bwana Yesu asifiwe sana. Niseme hivi, mwanadamu yeyote ni worshiper. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanadamu yeyote huwa ni mwabudu. Haiko kwa wanyama, iko kwa wanadamu. Ndio maana hata kabla injili ikuje Afrika, Bwana Yesu asifiwe sana, mababu walikuwa wanaabudu. Haleluya. Kabla injili ikuje Afrika, mababu walikuwa wanafanya nini? Wanaabudu. Kabla Abrahamu aitwe, watu walikuwa wanafanya nini? Israeli bado hapa haijafanyika. Watu walikuwa wanafanya nini? Wanaabudu.
Maana Biblia inaeleza kwamba Abraham wao walikuwa wanaabudu nini? Hii miezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo man is a worship. Kuanzia wakati ameumbwa pale Edeni, hata alipotoka akabaki sasa aendelee kufanya nini? Kuabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo pengine yaweza kuwa hajaabudu Mungu wa kweli ama anaabudu Mungu wa kweli, yeye anabaki tu ni mtu wa kuabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni vizuri tunapolitazama neno tunaelewa sisi tumesimama wapi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maabudu yetu yamepaswa ya kuweje? The 4Ws of worship. Bwana Yesu asifiwe sana. Where, when, why and who. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaangalia kwa undani na tutaona ya kwamba kweli imempendeza Mungu tukapate kumwabudu katika roho na kweli. Hao watu wa Athene walikuwa ni watu wenye wameshikilia imani yao, na walipokuwa wameandika kwa miungu yao, miungu yao ilikuwa na majina. Unasema pengine huyu ni Mungu wa uponyaji, huyu ni Mungu wa chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakakuwa na mahali wameandika kwa Mungu asiyejulikana, wakawa wanaona kuna vitu vinafanyika pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye Paulo alipowafikia akamwambia, niliona. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliona mnapoabudu pale kuna Mungu ambaye aliandika kwa Mungu asiyejulikana. Sasa nataka niwaeleze habari za huyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, pengine hata leo unaweza kuwa umekuwa unaabudu tu lakini haujamjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaweza kuwa because I came to understand the deeper you know your God. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
The deeper is your worship. Hallelujah. Hawezi mwabudu Mungu zaidi ya kiwango unachomjua. Hawezi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawezi. Na ndio maana Paulo akachukua nafasi akiwaelezea 24 inasema Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aliyeufanya ulimwengu na vyote vilivyomo. Hiyo ni the first W ambayo ni who. Tuko first W ambayo ni who. Tunamwabudu nani? Paulo alitaka kuwaeleza, je, mnapokuwa mnaabudu huyu Mungu inakupaswa ujue unaabudu nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tumesema hauwezi kuabudu zaidi ya jinsi unavyomjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni vizuri ujue unamwabudu nani. Who are you worshiping? Who? Who are you worshiping? Paulo anawaeleza verse 24, Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo. God the creator. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunapoongelea habari za kuabudu, ni vizuri sana uelewe unamwabudu nani. Na tunayemwabudu ni Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Haleluya. Na vyote vilivyomo. Aliyenifanya mimi, aliyefanya ndugu mzima, Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyefanya kila mtu, aliyefanya vitu vyote, bahari, nchi kavu, milima inayopendeza, ni Mungu alifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunamwabudu Mungu tukiwa tunajua yeye ni nani, because of who he is. Haleluya. Tunamwabudu Mungu kwa sababu yeye ni nani? Ni nani? Lakini tunapomsifu Mungu, tunamsifu kwa vile vitu amefanya.
Mm.
Haleluya.
Amen.
So a man is a worshiper. Hata kabla hujafanyiwa, Bwana Yesu asifiwe sana, kuna sababu ya kumwabudu Mungu.
Amen.
Kabla hujafanyiwa chochote, hata kama unaweza ishi bila kufanyiwa, maana ni uongo, hauwezi ishi bila kufanyiwa na Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maisha yako tayari ni umefanyiwa. So hawezi ishi kama hujafanyiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kabla, kama ulikuwa na kitu kikubwa umetazamia kwa Mungu akufanyie, kabla haujapata, wewe tayari imekupaswa mwabudu Mungu kwa sababu ya jinsi alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeye ni Mungu aliyeufanya ulimwengu, Aliyekufanya wewe ni sababu ya kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu aliyefanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo. Leo watu wanapofanya invention, haleluya, mtu anapofanya invention, pengine amevumbua gari model ambayo haitumii petroli, watu wanamshangilia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anapopata hiyo jukwaa, watu wamesimama, they celebrate that person kwa sababu ya kile kitu amefanya. Bishop anapoendelea na kufungua huduma, huduma inapokuwa kubwa, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Makanisa Kenya nzima, East Africa, international people celebrate that person. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu amefanya, na yeye ana ushuhuda, the great engineer of all the times.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe ukiongelea wasomi, his wisdom. Kesho kama kuna mtu ataamka aseme niko na wisdom, ni kwa sababu ilitoka kwa Mungu, God of all wisdom. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
The master. Haleluya.
Amen.
Wako wachawi, basi kama kuna nguvu za kichawi, yeye zake ni zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Maana wazungu wanakuwa na hali za kufanya ishara, wanasema huku uzunguni wanasherekewa kabisa. Kuna powers, anaweza kufanya vitu hivi. Basi Mungu ako na powers zaidi. Alituliza bahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Alitengeneza njia katikati ya bahari. Kibarani wanatengeneza juu juu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si katikati pale eti imekauka. Si. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu aliye hiyo kitu unapoelewa, Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokaa na kutafakari, pengine uamue uchukue leo na tafakari milima, uende kwa internet uangalie milima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uangalie ukubwa wa milima. Hiyo inakusaidia kuelewa unamwabudu nani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haumwabudu the great scientist, haumwabudu Bill Gates. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamwabudu zaidi Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo. Yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi.
Amen.
He is the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamwabudu Bwana wa mbingu na nchi. Haleluya. Unamwabudu nani? Who? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni lazima tumjue Mungu tunayemwabudu.
Mm.
Ni lazima tumjue Mungu tunayemwabudu. Tunapokuwa tumemjua Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunapomjua Mungu katika ukuu wake, katika upendo wake, upendo wake ambao hauna kipimo, inatusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inatusaidia kuabudu katika kweli, katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua huyu Mungu, huyu ndiye amefanya. Haleluya.
Amen.
Who? The second W, where do we worship? Where do we worship? Where, kama wapi? Tunamwabudu Mungu wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla sijamalizia verse 24 ya Acts chapter 17 verse 24. Neno linasema Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakai. Paulo anawaeleza vizuri sasa. Maana huyu Mungu, kwa Mungu asiyejulikana, hao watu wa Athene walijua tu hapo hapo katika hilo hekalu ndipo yupo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini anawaeleza huyu hakai katika hekalu lililojengwa kwa mikono ya mwanadamu. Hakai. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakai. Mungu hakai madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Japo madhabahu yana umuhimu wake, Kulingana hata na the Old Testament. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini utaona wana wa Israeli walipokuwa wanatoa dhabihu zao pale, utukufu wa Mungu ungefanya nini? Ungeshuka ukae kama wingu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo inamaanisha huyo Mungu alikuwa hakai pale. Anasema anashuka.
Nashuka.
Anashuka. Baadaye wingu linapotea, hakukaa na hakai katika hekalu lililojengwa na mikono. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Kwa hivyo tunapelekwa wapi? Hekalu ni mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. The worship is in you. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
The worship is in you. The worship is in you. Unapotembea wewe ni worshiper. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unapokuwa uko sokoni pale, unaweza kutengeneza atmosphere of worship pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono. Anakaa wapi Mungu? Mungu ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu ni roho, anakaa rohoni. That is the real rohoni. Mahali popote unaweza kupata access. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukapenya kiroho, ukawa sasa si kimwili tena, ushapenya kiroho, hapo Mungu anakaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapo unaweza mwabudu Mungu. Haijalishi ni hospitali. Kama unapata nafasi ujiconnect. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ikuwe sasa ile environment ya hospitali ushatoka pale. You are in the spirit, you can worship. Hallelujah.
Amen.
Mungu ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Woya. Woya, woya, woya. Haya. Acha tusome neno katika First Chronicles, Kumbukumbu la Torati. Chronicles ni Mambo ya Nyakati jamani. Ndio. First Chronicles 16. First Chronicles 16. Umefika wapi?
Mm.
Bado sisi tuko na hizi system zao. Haya, nasoma. Maana miungu yote ya watu si kitu, lakini Bwana ndiye aliyezifanya. Naendelea. Heshima na adhama ziko mbele zake, nguvu na furaha zipo mahali pake. Mpeni Bwana, enyi jamaa za watu, mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Leteni sadaka na mje mbele zake. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Tetemekeni mbele zake. Nchi yote na ulimwengu umethibitika usitikisike. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hapo kwa hilo neno, tulete sadaka. Leteni sadaka na mje mbele zake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Tunaangalia ni wapi panapaswa kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusidanganyane ya kwamba tunaishi mbinguni basi kila wakati tuko connected na heaven. Hapana. Paulo mwenyewe anatuhimiza tuishi katika roho, katika roho. Ishini katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tuko katika ulimwengu. So hiyo ni atmosphere kila wakati, kama jinsi roho yuko ndani yetu kweli, lakini imetupaswa ku activate that atmosphere. Bwana Yesu asifiwe sana. Naweza kuwa uko kazini pale, you are not in spirit, uko in business. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko in business. Na ndio maana kuna hata hekalu, hata leo hekalu liko ni mahali ambapo pametengwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Pametengwa. Neno linasema leteni sadaka na mje mbele zake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mje mbele zake, mbele zake Bwana. It is in the presence of God. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mahali unapoweza, in the presence of God, mahali pa kuabudu Mungu ni mahali pa uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawezi kumwabudu Mungu hapo watu wanakuitisha sijui sukari ni ngapi. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo unatumikia watu. Ukimaliza then you can create that atmosphere. Setting your time. Bwana Yesu asifiwe sana. Umetenga wakati wako, ni mimi na nani? Na Mungu. Pengine unatembea njiani, lakini wewe ushaweka ni mimi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatembea barabarani, lakini wewe unaangalia tu njia upite, but you are connected. Bwana Yesu asifiwe sana. You are in that spiritual realm, just worshiping God because of who He is. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni wapi mahali pa kumwabudu Mungu? Mbele za Mungu. Na mje mbele zake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali popote ambapo Mungu amekaribishwa, mmemtukuza Mungu, ni mahali pa kumwabudu naye Mungu. Haijalishi ni kazini pako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unapokuwa umetenga wakati pale, you can worship God. Haijalishi nyumbani mwako, unapotenga wakati pale, you can worship God. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama ni kanisani, umekuja, umetenga wakati wako, umetoka nyumbani, umekuja kanisani kwa sababu unataka wakati na nini? Na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo huo wakati, kujeni mbele zake. Umejiondoa mbele ya macho ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukajileta mbele za Mungu. Niko hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. That's the place of worship. In His presence. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
In the presence of God. Na shukuriwe Mungu ya kwamba yeye ni Roho. Mahali popote umekaa, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
You make that a place of worship. Hallelujah.
Amen.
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 Amen. In the spiritual realm ndipo mahali pa kuabudu. In the spiritual realm, mahali popote ambapo utapafanya katika hali ya kiroho, basi ni mahali pa kumwabudu Mungu. You are ready to worship him. You are ready to exalt him for who he is. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpeni Bwana utukufu kwa jina lake, leteni sadaka na mje mbele zake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
The third W, why? Why should we worship God? Kwa nini tumwabudu Mungu? Tumeangalia the first W of worship, wale ambao wamejiunga nasi tunaangalia the 4Ws of worship. Tumeangalia who. Kwanza tunapotaka kumwabudu Mungu lazima tujue Mungu ni nani. Hatuwezi kumwabudu mtu ambaye hatujamjua. Hatuwezi abudu Mungu ambaye hatujamjua. Kwa hivyo lazima tujue Mungu ni nani. The more we know God, the more our worship is. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni the first who, the first W. The second one ni where. Where should we worship? Tumeona in his presence. Mahali popote, hata kama uko nyumbani, umeactivate the presence of God, you can worship God there. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama uko kazini pale, umepata nafasi nzuri, pengine kabla hujafungua ama kabla ukishafunga milango yako, we can worship God there. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
So we are not limited to any place. Ukija hapa kanisani, it's a wonderful place to worship God. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali uko, hata ndani ya gari, just switch off. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye unaweza kufunga macho tu kama umelala, but you are worshiping your God.
Mm. Mm.
Hallelujah.
Amen.
Worship, worship, worship. Worship. Kwa sababu nini tumwabudu Mungu? Kwa nini? Maana tumeangalia tumwabudu kwa sababu yeye ni nani, tumwabudu wapi na kwa nini. Sababu ya kuabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Sababu ya kuabudu Mungu. Maneno haya ambayo tumesoma katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 16 yamerejelewa tena Utaona katika Zaburi 96, utaona the same same words. Mzaburi anaandika tena maneno hayo hayo ya kwamba tumwabudu Mungu, tuje mbele zake na tumwabudu, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika uzuri wa utakatifu. Wakati huu hili neno linaandikwa, Bwana Yesu asifiwe sana, ni wakati wa Torati, ni wakati wana wa Israeli walikuwa wanaenda katika hekalu pale watoe dhabihu zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mara kwa mara walikuwa wanashuhudia uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ilikuwa inawapendeza huo utukufu wa Mungu unaposhuka, inakuwa ya kupendeza sana. Walipokuwa wanatoka Misri, wakawa wanaongozwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ikiwa mchana ni wingu, usiku ilikuwa ni wingu la moto. Ya walikuwa wanaongozwa, maana Mungu aliwaahidi ya kwamba uso wangu utakwenda na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo walikuwa wanaona utakatifu wa Mungu. Huo ndio ulikuwa utakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
The presence of God. Walikuwa wanaona ni mahali pa kuabudu. Wanapoona huo utakatifu, hata Musa aliposhuka kutoka milimani akamwambia, hapana Bwana Musa, funika uso wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maanake walikuwa ni mkali, the glory of God. Haleluya.
Mm.
Utakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Walikuwa wanaona utukufu huo katika Agano la Kale. Leo utukufu uko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Utakatifu ule hatuangalii katika hekalu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakatifu unaonekana katika maisha ya watu kwa sababu Kristo amefanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utakatifu wa Mungu, jinsi Mungu ametuweka huru. Haleluya.
Amen.
Jinsi Mungu ametuweka huru. Wakati huo walikuwa wanajua tu the makuhani wakuu ndio wangependa kuingia pale watoe dhabihu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini pazia ilipasuliwa. Leo kila mmoja anaweza kusogelea kiti cha neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo huo ndio utakatifu wa Mungu.
Amen.
Leo tunauona utakatifu wa Mungu. Kwa hivyo sababu ya kumwabudu Mungu, the reason of worshiping God is because of his holiness. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utakatifu wa Mungu. Utakatifu wa Mungu. Namwambia Mungu, wewe ni mtakatifu. Na tafakari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi zote ambazo Mungu anafanya kwa sababu ya kufanya mwanadamu kuwa mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma Biblia utaona hiyo ndio kazi Mungu ameng'ang'ana nayo. Ajiletee watu wa kufanana na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu watakatifu. Taifa takatifu. Edeni ambayo anataka aturejeshe pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali Adamu na Eva walitoka walipokuwa wanasikia miguu yake, anataka arejeshe watu watakatifu. Watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo katika uzuri wa utakatifu wake, unapoelewa ule wokovu Mungu amekufanyia, it is a reason to worship God.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unakaa tu unajitafakari jinsi wewe ulikuwa unyonge wako, na sasa hivi unatafakari sasa penye Mungu amekufanyia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Penye Mungu amekuweka huru.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Penye Mungu amekukomboa. Uzuri wa utakatifu wake. Hata mbinguni anaabudiwa Yesu kwa sababu hiyo. Wanaimba Lamb of God, you are seated at the right hand of the Father, you are holy, holy, you are holy. Lamb of God, Lamb of God, you are seated at the right hand of the Father, you are holy, holy, you are holy. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe ni mtakatifu. Mungu ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno linasema, and for those who worship God, they should be holy because God is holy.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanaomwabudu Mungu wawe watakatifu.
Mm.
Hauangalii utakatifu wao, unaangalia utakatifu wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana mzaburi tangia hata kabla ya kuja kwa Yesu anafunuliwa siri kubwa sana. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu wake. Uzuri wa utakatifu wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uzuri wa utakatifu wake.
Mm.
Uzuri tu wa utakatifu wake. Na tumeingia katika maabudu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Napokaa nyumbani, why should I worship God? Because of his works. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya yale mambo amenifanyia.
Amen.
Wapendwa, tunaishi katika wakati mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nasema hivi kwa sababu nafurahi kuishi wakati Yesu amekuja akafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tungeishi katika wakati wa Daudi, yeye naye alikuwa na ufunuo huyu Bwana, ufunuo wa juu sana. Ufunuo wa juu. Daudi hata kabla ya msaidizi hajatuma, yeye anasema anajua habari hizi za mbingu sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tutamsikia akitaja Roho wa Bwana na hata hajafunuliwa. Kwa hivyo alikuwa karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye Mungu alikuwa anamfunulia vitu penye viko mbele. Na tunaona why should we worship? Why should we worship God? Because of his holiness. Because of his holiness. Holiness. Hallelujah. Ehe, when muda gani wa kuabudu? Muda gani? When should we worship God now? Umejua kwa nini tuabudu Mungu? Sasa tumwabudu Mungu muda gani? Tusome Zaburi 27:24. Zaburi 27 mstari wa 4. Hapo ndio tutasoma. Zaburi anasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalo litafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. It's not an issue of kukaa nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Alielezea kwa nini anakaa nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Si issue ya kwamba nilienda kanisani Sunday. Hapana. Si hivyo. Issue ni nikae nyumbani mwa Bwana siku zote. Siku zote za maisha yangu nikutazame. Kusudi la kukaa nyumbani mwa Bwana ni kwa nini? Nikutazame uzuri wa Bwana. The splendor of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Uzuri wa Bwana, uzuri wa utakatifu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Uzuri wa utakatifu wake. Napokaa tu nyumbani mwa Bwana, just meditating upon his splendor. Bwana Yesu asifiwe sana. Uzuri wake. Umekaa nyumbani mwa Bwana siku zote. So when should you worship God? It's not on Sunday. Hallelujah. It's not on Sundays. Maana hekalu pale, leo hekalu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hekalu la leo si hekalu la wakati wa Daudi. Hekalu la leo ni hii. Ni utazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Hekalu la leo si kanisa. Hekalu la leo ni hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Serikali imekuwa decentralized. Kama kitambo kwenye kulikuwa ni mambo pesa zote zinatoka kwa serikali kuu. Leo kuna counties. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivyo ndivyo vilivyofanyika. Roho Mtakatifu aliposhuka, hakushuka hekaluni, alishuka kwa miili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikawa sasa leo hekalu. Je, Paulo anauliza, je, hamjajua Miili yenu ni hekalu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hivyo, when should I worship? Always, forever. Bwana Yesu asifiwe sana. Forever. Because the Holy Spirit dwells in me. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo unapokuwa njiani, unapokuwa barabarani, it's a place of worship. It's a place of worship. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatafuta watakao mwabudu katika roho na kweli. Most of the times tumechukua wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nataka nimtafute Mungu. But when you become a worshiper, God will look for you. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
When you become a worshiper, when you understand this mystery of worship, Mungu atakutafuta. John 4:23. Tusome hapa. Je, kama anasema Mungu atakutafuta wewe unaona mimi nasema Mungu. Hapo malizia. 23, Yohana Mtakatifu mlango wa 4 mstari wa 23. Lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabudio halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Watamwabudu wapi? Katika roho. Roho iko wapi? Iko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho yuko ndani yangu. Hallelujah. The Holy Spirit is a person. He is in me. Roho yuko ndani yangu. Kweli iko wapi? Kweli ni neno la Mungu. With the revelation. Worshiping God in revelation of His word. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Biblia inatueleza Mungu ni nani. Kwa hivyo tunaposoma neno tunamjua Mungu. Alafu sasa tunapomjua Mungu tunamwabudu katika roho na kweli. Alafu neno linasemaje? Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatafuta. Bwana anatafuta. Pengine hawako wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Bwana anafanya nini? Anatafuta. Wamfanye nini? Wamwabudu. Bwana anatafuta watu kama hao.
Amen.
So the more you worship God, he will make you a worshiper. Zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoendelea kumwabudu Mungu ndivyo anapokufanya mwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema anatafuta hao wanaomwabudu katika roho na kweli wafanye nini? Wamwabudu. Waendelee kumwabudu. Waendelee kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo that is worship. Nyimbo ambazo tunaimba hata sasa hivi tutaimba moja. Hizo ni nyimbo za maabudu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini tunaongelea nini? Maabudu. Kwa hivyo siseme mimi si mwimbaji, sitafuti hapa 423. Hapana. Hapo sema Mungu anatafuta wanaoimba nyimbo za kuabudu katika roho na kweli. Anasema wamwabudio. Kuabudu ni zaidi ya nyimbo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
It is that fellowship between man and God. The fellowship that is worship. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki na Mungu atufanye waabudio. Waabudio. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika roho na kweli. Mungu amewatafuta hao worshipers. Naomba waimbaji wasonge hapa mbele, even as we sing worship song to God. Amen.